Hata mama yako akikufa lazima utakula. Mimi nakubaliana na ile hali niko nayo saa hii, mtoto wangu ni mgonjwa, but mimi najua Mungu wako atanisaidia. Nataka nishukuru Babu Owino, mbunge wa hapa, governor wa 2027 hii Nairobi. Nataka nishukuru Justina Syokau. Nataka nishukuru Makarena kwa kusimama na mimi jana. Dawa ilikuwa imebadilishwa ya 15,000 na akanibaia jana, tulikuwa na yeye Kenyatta. Nataka nishukuru hao viongozi kwa kusimama na mimi, na ninajua wakati wanasimama na mimi mtoto atapokea uponyaji, kwa sababu wanaposimama na mimi hivyo the same time wananiombea. So far Justina ananiombea usiku na mchana. Nataka nimshukuru, na yeye ndiye anaweza kuwa bishop katika nchi yetu ya Kenya, sababu maombi yake nimeona improve kwa mtoto. So nataka niseme hivi na sitaongea sana. Nataka niseme hivi, mambo ya Mount Kenya, jana niliona walimiti baba na nikawa na uchungu kidogo, na pia nikajihurumia, nikasema kumbe Raila Odinga ako na roho ya utu. Unaweza mtusi leo na kesho ukule na yeye kwa sahani. Nikikumbuka venye watu wa Mount Kenya walifanya Raila Odinga, nikikumbuka venye watu wa Mount Kenya wamefanya Raila Odinga, hadi saa hii wameona Raila Odinga ndio the best anaweza unganisha Mount Kenya. Nashangaa sana, nashangaa kumbe Raila Odinga ni simba hii Kenya. Raila Odinga alikuwa amesema mambo ya one man one shillings, one vote one shillings, wakakataa, walikataa wakapinga. Saa hii wamesha realize Raila Odinga alikuwa anaongea nini. But baba, sisi hatuwezi kukulipa baba Raila Odinga, baba wa taifa, baba wa nchi, baba wa Afrika, baba wa East Africa, baba Raila Odinga, ile kitu naweza kuambia Mungu ndiye ako na bahasha yako. Umesaidia Kenya vya kutosha, umesaidia watu wa Mount Kenya vya kutosha, lakini hawakuona. Nataka nishukuru Uhuru Kenyatta kwa kuambia watu wa Mount Kenya msijaribu, no, nema, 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 nike nema. Wakasema wewe na mzee muende nyumbani. Saa hii wanapitia Uhuru, usiongee. Hao watu wanatudanganya, Gachagua na Ruto ati wamekosana, ndio tusahau wapitishe finance bill ya 22%. Hatutakubali, hatutakubali hiyo. Ikipita tutakunya State House mafu mingi, mtatuua. Hiyo mambo ya finance bill tunakataa. Mwisho nataka niambie Rigathi Gachagua, wewe uko sawa kwa sababu Ruto alisumbuanga Uhuru Kenyatta, wewe pia msumbue, sumbua yeye kabisa.
Kama mwanaume.
Na Ruto akileta mchezo, Gachagua ulikuwa DO na unajua kazi ya DO ni nini?
Weka yeye ndani.
Unajua kurusha bunduki, chukua pisi weka kwa mfuko, time ye piga risasi, fadhali ukalie hiyo kiti.
Nyonga yeye.
Hatuwezi kuwa na rais mwenye anatembea tourism kila wakati ametembea, kila wakati anatembea, kila wakati anatembea. Bwana, enough is enough. Mimi najua mtaongea sana, ati mtoto ni mgonjwa na ninaongea. Hata mama yako akikufa lazima utakula. Hata mtoto wangu akigonjeka haitanizuia kutetea Wakenya. Niko hapa kwa niaba ya Wakenya na ninaongea kwa niaba ya Kenya, naongea kwa niaba ya maisha ya kawaida ya mtu. Nataka kutoa order. Kuna nyumba pale Riverbank, ati huyo jamaa ako na pesa sana, ameenda kwa court, hiyo nyumba isiangushwe.
Ai.
Nataka kutoa order, hiyo nyumba ianguke chini haraka haraka iwezekanavyo.
Haraka. Za wengine.
Huwezi angusha manyumba za watu ati kwa sababu wewe umejenga ghorofa 5 juu, ati wewe ni soja Mkalenjin.
Ni soja Mkalenjin. Soja Mkalenjin.
Hiyo nyumba iangushwe haraka.
Kabisa.
Order from above, order from Jacaranda. Hiyo nyumba ianguke Venye Ruto aliamua kuangushia watu manyumba, hata hiyo ya Mkale ianguke chini.
Haraka sana.
Hatuwezi kubali hiyo nyumba kukaa hapo, Hatuwezi.
Yako na rank huko kwa baraka.
Hata kona from next week ikuwa chini.
Mara moja, order from above,
Ama hiyo nyumba iko na deal hapo.
order kutoka president wa bunge la mwananchi Jacaranda. Tumesema tukiwa na Jahom kama president wa Jacaranda, hiyo nyumba ianguke chini. Isipoanguka wiki moja ikiisha, tutaangusha, tutaangusha, mpende msipende.
Tunaenda.
Baka na wamama, watu wote watajikusanya na tutakuja tukielekea kule na tuangushe hiyo nyumba. Hata kama wewe ni soja, wewe ni Mkalenjin, wewe sijui Chemoge, utatuona hapo.
Ianguke. Lazima ianguke.
Lazima yanguke.
Yanguke.
Nataka niambie Sakaja, hata kama umepita kwa UDA, huwezi kuwa governor wa 2027 hapa Nairobi. Hiyo haiwezekani, hiyo ni ndoto. Hiyo mambo ya mbwekse mbwekse mbwekse, enda ufanyie kwa nyumba yako mbwekse mbwekse mbwekse.
Peleka Kawangware
Hapa Nairobi hatutaki mambo ya mbwekse. Saa hii town inanuka, kila mahali inanuka. We uko tu pale mbwekse mbwekse, uko tu TikTok tap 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 na kupatia watoto rasta.
na kunyoa ndevu, kuchana ndevu.
Nami pia wakikusanya takataka hawakujii, ati hakuna malori, mtaa inanuka.
Ai, ai, hatuwezi kubali.
Sasa wanakusanya nini?
Hatukubali.
Tunataka tuambie Babu Owino, mbunge wa hapa, 2027 vijana wote tuko nyuma yako, wewe ndio gavana wa hapa. Kama Babu Owino ni kijana mdogo na ako tu na MP kiti kidogo, lakini ukimpigia simu hata saa 8 ya usiku anachukua simu na anajua kupanga kazi.
Na anajua kupanga kazi na anapanga
Angalia wale wamama wanatembea na Babu Owino, wote ni wanono.
Imagine.
Angalia Sakaja, wote wamekonda, hawakuli. Babu Owino mpaka ameandikia wamama always, na ni mbunge. Tunataka Babu Owino akuja governor, ndio sisi tutanona. Wewe Sakaja, jipange kwenda nyumbani, nyumbani asubuhi mapema, utakuwa umeenda nyumbani.
Mapema. Sikuwa mana?
Hiyo mambo ya mbwekse mbwekse mbwekse,
mapema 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 mapema
Sikuwa mana?
wewe.
mapema mapema.
So mimi nataka nishukuru kwa hayo mambo ya Mount Kenya, mjipange huko. Raila Odinga, namalizia kwa ujumbe. Raila Odinga, Raila Odinga,
One pen baba
Giringanya.
Jakomu, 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 Agwambo, Raila.
Sibuor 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 Amolo,
Naambia baba Raila Amolo Odinga ya kwamba tunajua Ruto amekuweka kwa mfuko ili atufinye. Tunajua hii mambo ya AU ungewachana nayo.
Unajua? Kabisa.
Kuanguka.
AU haiwezi tusaidia sisi.
rudi kwa kiwanja.
Na hiyo
Inasaidia ma president.
Hiyo AU inasaidia ma president. Baba, jiuzulu kwa hiyo kiti, tunakutaka kwa ballot 2027. Tunataka ukomboe Kenya.
Usipojiuzuru.
Juzi Ruto ameenda Amerika na 200 million. Anasema rafiki yake alimlipia 10 million.
Ai.
Kwani sisi ni watoto?
Rafiki gani?
Ai.
Mgani?
Sisi ni watoto? Sisi ni watoto?
Kama rafiki yako, kumbe Chebukati pia alikuwa rafiki yake.
Ai.
What are you saying?
Sisi si watoto. Huwezi tumia 200 million na unatuambia ati rafiki yake amekulipia 10 million. Kwani Ruto sisi ni watoto? Ruto sisi ni watoto?
Alafu sema anasema ati ameridhia
Anadanganya.
Mimi nataka niambie Ruto na niambie Wakenya na niambie Kalonzo, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Oparanya, Ali Hassan Joho, shikaneni mfanye maandamano. Ile kazi Raila alikuwa anafanya amewachia nyinyi.
Waendelee.
Kalonzo, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Oparanya, Ali Hassan Joho. Kwa nini Abdul Somar? Kwa nini hamwezi wabalezi maandamano? Simba Arati, mko wapi?
Kwani mmeogopa
Mko wapi?
hakikisha kiwanja.
Mmeogopa Ruto?
Ama mlikuwa mnatandia tu baba kwa mgongo?
Ati baba akisema tu tunadandia.
Msipofanya maandamano tutajua mlikuwa mnadandia Raila Odinga.
Na ni kweli.
Na hivyo ndio Wakenya wanajua.
Na tunaomba Raila anguke arudi Kenya.
Kalonzo, kama unataka kuwa president wa 2027, kuja kwa barabara upigwe tear gas.
Tunaomba Raila anguke arudi Kenya.
Wewe.
Raila anguke.
Arudi Kenya.
Arudi Kenya kwani Raila
Tutetee kama
Hata pia mimi nakuunga mkono.
Kenya AU.
Raila arudi Kenya.
Tunaomba yule mama achukue hiyo kiti. Raila tunamtaka 2027 hapa.
Raila hatutaki Raila nje.
asimame.
Na mimi nataka niambie yule mjinga wa South Africa, anajua nani, anaitwa nani? Malema.
Malema. Ulienda kulemea huko.
Malema. Malema. I want to talk to Malema in South Africa. Malema is You are very stupid, Malema. And you are very confusion.
Innocent idiot.
Innocent idiot. One pumbavu.
Pathetic.
Huh?
Pathetic.
Pathetic. Sema hivyo.
Pathetic.
Pathetic brain.
Sema hivyo.
Mwambie.
Pathetic brain.
Tell her.
Stupid.
Tell her.
Idiot.
Tell her.
Pathetic brain.
Who?
Malema.
Who?
Unyuka.